Hili. Mke asiyechangamkia mumewe ni mtego wa ndoa yake. Mke asiyechangamkia mumewe. Sikiliza swali hili, maswali yako mawili hapa. Dokta, mimi mume umri wangu miaka 41, nampenda mke wangu sana, lakini hajawahi kuchangamkia tendo la ndoa. Kila siku ni kubakana tu. Naunganisha na swali lingine hapa. Dokta, mke wangu niko naye miaka 9. Tunaposhiriki tendo la ndoa hana shamra shamra kabisa. Ana tatizo gani? Hana shamra shamri, mke hana shamra shamra wakati wa tendo la ndoa. Ona, hawa ni wanaume wawili tofauti. Kwa hiyo unaweza kuwa una makalio mazuri, una matiti mazuri, una sura nzuri, lakini huna shamra shamra, utachepukiwa. Haleluya. Watu wanashangaa, mbona na mke mzuri namna ile lakini anachepuka na huyu ana sura kama tofali. Watu wanashangaa, ana mke mzuri kweli. Anatembea na barmaid, ana mhudumu wa baa, ana mke mzuri kweli. Hizo kesi ninazo. Mwanamke mwenyewe ndoa ya miaka 17. No. Anasafisha gari la mume wake, akakuta kasimu kadogo. Sawa, akamefichwa ndani ya gari. Mwanamke alikuwa anafanya usafi kwenye gari la mume wake. Ndoa ya miaka 17. Kakutana kasimu kadogo, kuta na mchepuko. Kamwambia mume wake, mwanamke kama kumfuatilia mchepuko. Mchepuko ulipomuona yule mama, akasema mbona ana mke mzuri namna hii? Sasa huyu mama mwenye ndoa ya miaka 17 ndio ananisimulia yeye mwenyewe. Hata mchepuko ulishangaa kwa nini mume wake ameenda kwake wakati mimi ni mzuri. Nikamtumia video clips mwanaume na maeneo 14 katika mwili wake jinsi ya kucheza. Nikamtumia video clips. No, akaanza kufanyia kazi. Mume wake anamwambia, yaani sasa hivi ndio umeshtuka. Miaka yote 17 ulikuwa wapi? Umesababisha najichafua katika jamii. Na nimejichafua kwenye jamii kutembea na wanawake ovyo ovyo. Kisa ulikuwa unipi utamu nilikuwa unahitaji. Kisa ulikuwa unipi utamu nilikuwa unahitaji. Ulikuwa wapi miaka yote 17? Kwa kweli unaweza kuona. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue jinsi ya kuonyesha shamra shamra. Na nazungumza kuna video maalum. Unamwona mwanamke mwenzio live anavyochezea korodani za mwanaume. Zinachezewaje korodani? Usiziangalie tu vile. Zina ufundi wake. Sio vitunguu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo pasa uyafanyie kazi. Kinyume na hapo utachapukiwa.